Kipindi cha Maana Iliyofichwa. Langu jina ni Mwalimu Oscar Samba. Tunaendelea na ujumbe wetu. Amen. Wale ambao tulianza nao Ijumaa hawatakuwa wageni sana, lakini kama Ijumaa haukuwepo basi tunakuruhusu tukuwa mgeni kidogo. Amen. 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 Amina. Ujumbe tulioanza nao unaitwa maombi katika sekta yako ya uchumi. Sasa leo ikiwa ni siku ya pili, maombi katika sekta yako ya uchumi. Ndani ya mabano kuna neno namna. Maombi katika sekta yako ya uchumi, ndani ya mabano kuna neno namna. Na nilikwambia andiko kuu ambalo lilikuwa linatuongoza na ambalo hata sasa linatuongoza linatoka kwenye kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa pili. Kitabu hiki kina sura moja tu, mstari ule wa pili, ambapo anasema waraka wa kwanza wa Yohana mstari ule wa pili. Ni waraka wa tatu wa Yohana. Na kama siku ile ya kwanza nilikutamkia watatu wa kwanza, ila nakumbuka nilitamka watatu. Waraka wa tatu wa Yohana. Kitabu hiki kama nilivyosema kina sura moja tu. Anayeandikiwa ni Gao. Sawa sawa, eh? Gao, ambapo anayeandika ni Yohana akiwa anamwandikia mtoto wake wa kiroho. Mazingira yake yanaonyesha kabisa Yohana umri ulikuwa umeshaenda, kwa hiyo anatoa wosia, na ni wosia muhimu kweli kweli. Na inawezekana haukuwa tu wosia wa kawaida, ni wosia ambao labda alikuwa wanakaribia kuachana katika ulimwengu huu wa mwili, damu na nyama, ambapo tunayaita ni maneno muhimu sana. Na kipindi niliwahi kuandaa ujumbe ambao ulikuwa unasema maneno ya mwisho ya marehemu Yesu. Si umenielewa? Yesu kama mwanadamu, yale maneno yake ya mwisho. Najua alikufa na kufufuka, hata sasa yu hai. Sawa sawa, eh? Ya, lakini yale maneno yake ya mwisho kabla ya kufa na baada ya kufufuka ni maneno muhimu sana. Na maneno mojawapo anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, amani ninawaachia, si kama ulimwengu utoavyo. Duniani na hususan wa Afrika tunaheshimu sana maneno ya mwisho ya marehemu. Sijui huku kwenu, lakini kule kwetu tunaheshimu sana. Ya, tunaheshimu maneno ya mwisho sana. Na pia kuna maneno ya mwisho ya Yesu. Hata baada ya kufufuka, tazama sana maneno yake ya mwisho. Neno mojawapo ambalo lilijirudia sana ni amani. Sasa wengi hatujui maana ya neno amani kama Biblia inavyomaanisha. Tunalichukulia tu neno la kawaida. Amani kwanza ni tunda la Roho. Sawa sawa. Ni tunda la Roho. Amani kwanza ni tunda la Roho. Maandiko yanasemaje? Mtatoka kwa furaha alafu mtaongozwa kwa amani. Yaani unatoka kwa furaha lakini kinachokuongoza ni amani. Okay. Andiko pia linasemaje? Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo amani ina nafasi ya kuamua, amani ina nafasi ya kukuongoza. Mtatoka kwa furaha, mtaongozwa na amani. Lakini hapo hapo maandiko yanasema Yesu ni mfalme wa amani. Yesu ni mfalme wa nini? Wa amani. Kwa hiyo Yesu ni mfalme wa amani. Unapoona neno mfalme ni kingdom. Kuna vitu viwili. Kuna ile dominion lakini kuna king. King manake ni mfalme, ile dom manake ni eneo linaloongozwa. Kwa hiyo kama yeye ni mfalme wa amani, yeye mwenyewe ni amani na anaongoza jamii ambayo ni amani.
Jamii inayoongozwa ni mimi na wewe. Lakini maandiko yanasema mfalme wa Salemu. Salemu maana yake ni amani, na Salemu maana yake ni Yerusalemu. Yerusalemu imeanzia kwenye neno, au Yerusalemu na Salemu ni kitu kinachoendana. Okay, mbingu mpya na nchi mpya inaitwaje? Ni mji mpya wa Yerusalemu. Kuna kitabu nitakiandika, nadhani si ni mwezi ujao, kinazungumzia tu mfalme wa amani. Utaelewa sana neno amani kwenye Biblia lina maana gani. Maana pana sana. Amezaliwa mtoto wa kiume. Tazama kuna neno amani pale, au atazaliwa. Haleluya. Kwa Yesu alivyokufa na kufufuka, anaposema amani iwe kwenu, usilitazame tu kikawaida. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Bwana. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huo ni waraka wa 3 wa Yohana sura ile ya kwanza mstari ule wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, au na kuwa na afya yako na katika mambo yote. Sasa kitu ambacho sijakisema kuhusu amani, amani na ndicho kilichonisukuma ni nizungumzie kipengele cha amani. Amani kwenye Biblia, maana nyingine ya amani ni mafanikio. Ninayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo ya amani. Tafsiri nyingine za Kiingereza kutokana na asili ya hilo neno kwa Kiebrania kule zimetumia neno mafanikio. Ninajua mawazo ninayokuwazia ambayo ni ya prosperities. Prosperities ni mafanikio ambayo limetumika badala ya neno amani. Kwa ninajua mawazo ninayokuwazia ambayo ni mawazo ya amani. Kwa lugha nyingine, lile andiko la Ayubu linalosema mjue sana Mungu ili uwe na mafanikio linaweza kusomeka hivi: mjue sana oh. Nimekimbilia mbele kabla ya nyuma. Okay. Lile andiko linalosema mjue sana Mungu ili uwe na amani linaweza kusomeka hivi: mjue sana Mungu ili uwe na mafanikio. Haleluya. Haleluya. Na mimi chakula sio kigumu, ni lugha ya ualimu. Kama ulishazoea mwinjilisti, pika, pakua, bandua, twende tu pole pole. So sawa, eh? Mjue sana Mungu ili uwe na mafanikio. Kuna hapa anamwombea mwanae wa kiroho kuhusu mafanikio. Kama kuna kitu kigumu Mungu alinifundisha wakati ananiita, ni position alionipa kuhusu kubariki wengine. Yaani hii nafasi ina nafasi ya kulaani na ya kubariki. Eneo la kubariki kama kuhani. Sababu ukisoma Mungu anamwambiaje Musa? Musa, mwambie Haruni atawabarikia watu namna hii. Kwa akanipitisha pale na alinifundisha vitu muhimu sana. Kwa ninamuelewa Gao anapoambiwa, anapoombewa haya maombi. Sasa siku ile nilisema msisitizo wa siku ile ilikuwa ni kuomba, sio vitu vingine. Sasa naona leo nimejikuta naingia kwenye vitu vingine. Siku ile nilikwambia hivi, msisitizo katika kuomba. Kwa sababu ili andiko ukilitazama kiundani sana lina vitu vingi sana muhimu. Na vitu vimojawapo tutaviangalia baadaye. Lakini msisitizo mkubwa ule Jumaa ulikuwa ni wewe kuomba. Lakini hapa naona kimechupuka kitu kingine cha kuhani kuomba. So unajua Ana alikuwa hekaluni anaomba, ni kweli aliomba, lakini alitokea kuhani Eli. Na kuhani Eli sio kwamba alikuwa msafi sana, alikuwa na mapungufu yake kadhaa, lakini kwa kweli kuna kitu alipewa kwa ajili ya Hana.
Kwa lazima uitambue nafasi ya kikuhani kwenye maisha yako. Na wapendwa wengi hawajui, na kwa kuwa hawajui, they are struggling a lot. Ukiona jirani yako amelala, muamshe. Usitumie sana lile andiko, ule msemo usemao kwamba ukimwamsha aliyolala utalala wewe. Hapana. Sasa ninaongea hivyo na kuna mtu ana jirani hapo amelala, hebu nisaidieni kumwamsha. Sasa ukishamwamsha usimgeukie sana, atajishtukia. Sasa tuendelee. Simenielewa lakini kuhusu position ya kikuhani kwenye maisha yako. Ana aliomba na alistruggle kweli kweli, lakini kuhani alipomtamkia na ikawa hivyo. Haleluya. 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 Unajua kwa nini Musa wakati anakaribia kufa aliwabariki watu? Akazibariki zile kabila. Kati ya baraka ambayo naipenda sana kwa Musa ni ile ya Asheri. Akamwambia mguu wako utauchovya kwenye mafuta. Na mimi nimekuwa nikiitumia sana. Unajua kwa nini alibariki? Wakati Yakobo anakaribia kufa aliwabariki watoto wake. Na kati ya baraka anayoipenda sana ni ile ya Benjamini. Benjamini atakuwa kama mbwa mwitu. Benjamini huyo huyo atakuwa kama bufa. Bufa ni nyoka mnaita kifutwe. Atagonga kwato za farasi. Unahitaji kuyaelewa haya maneno, wala sio figurative, wala sio lugha ngumu sana. Haleluya. Ukiziona tu ni baraka za Yakobo kwa kabila lake sawa, lakini utakuwa umejidisqualify wewe kuwa uzao wa Ibrahim. Na ndicho kitu wa Galatia inayozungumza. Nadhani wa Galatia 3 mstari wa 28, 29 na 30 pale, kwamba sisi tuliookoka tunakuwa uzao wa Ibrahim kumpitia Yesu kama Isaka wa pili. Natamani ningekufundisha somo linaloitwa Yesu kama Isaka wa pili. Ungegundua umuhimu wa kujiconnect na agano la Ibrahim. Ijumaa niliwaambia kwamba kwenye Biblia kuna maagano makuu 7. Ni muhimu kuyajua, sababu yote yana nguvu juu yako. Ni kweli inawezekana si kila ahadi ya Biblia ni ya kwako, lakini kila ahadi ya Biblia ni muhimu kuifahamu, sababu pale pale kuna ya kwako. Lakini baraka za Ibrahim zinaingia kote kote, kwa mataifa na kwa waliokoka. Sababu wewe uliokoka ni zaidi. Haleluya. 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 Aliyekunifuata mtu mmoja hajaokoka akaniambia, mtumishi, naomba unibariki. Nikamwambia kwenye Biblia kuna Isaka alibarikiwa ndani ya agano na Ishmaeli alibarikiwa nje ya agano. Nikamwambia zote ni baraka. Akaniambia ni kweli. Nikamwambia lakini za Isaka ni nzuri zaidi, maana unajiambatanisha na Kristo. Ukizitaka za Isaka okoka, uzitaki kuokoka na kupa za Ishmaeli. Akataka za Ishmaeli. Baada ya muda kweli akafanikiwa sana. Alifanikiwa sana. Haikuchukua hata muda mrefu. Kwa nini? Nilijua ninalolifanya. Lakini ashukuriwe Mungu leo yule mtu amekuja kwenye neema. Haleluya. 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 Kwa sasa hivi ana faidi za Ishmael, za Isaka. Na za Isaka ni nzuri zaidi, maana ndani yake zina ufalme wa mbinguni. Juzi tulishia wapi? Juzi tulishia wapi? Kanisa. Juzi tuliishia wapi? I said, mtanifanya nifanye revision, ni review kunyuma. Yaani tusaishe na hapa hapa tufanye na correction. Sasa nataka tuingie faida zake. Ukiweza kumpata aliyeandika notes ni vizuri zaidi, lakini ukiweza kutembelea group letu la Telegram utapata yale niliyohubiri juzi kama mafundisho. Kwenye YouTube bado sija-upload kwa sababu kuna ka process. Laptop yangu kidogo ina mushkeli, kwa hiyo nikirekebisha inakuwa nyepesi zaidi. Uploading za simu wakati mwingine zina nisumbua kwenye video edit na kadhalika. Okay, tunaendelea kipengele kinachoitwa faida zake, lakini hii inatoka kwenye pointi yetu ya kwanza, ambayo hii pointi inasema muombe Mungu akusaidie kupata maarifa sahihi kuhusu au Nikaweka dash kubwa kwa upande wako. Muombe Mungu akusaidie kupata maarifa sahihi kuhusu wewe ni nani. Wewe ni nani? Sawa sawa, eh? Kama wewe ni mkulima, siwezi nikakupa maarifa ya kuvua samaki. Ule kuona mtu amesoma yamkini mpaka chuo kikuu, alafu akakosa kazi, akaenda akafanya biashara nyingine na akatoka kimaisha. Kuna shida iko mahali kwenye elimu yake. Mungu aweza akakupa elimu alafu usije ukaitumia. Usinikasirikie. Sawa sawa, eh? Mfumo wa elimu hata kwenye Biblia upo. Wakina kipindi cha Nebukadreza aliwaandaa wakina Daniel, Shadrach na Abednego, walipofaulu wakakaa ikulu. Sawa sawa. Amen. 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 Walipofaulu wakakaa ikulu. Kwa hiyo elimu inakuandaa kwa ajili ya mazingira fulani. Wale waliofanya kazi kwenye kampuni kadhaa, unatoka na IT yako chuo kikuu, lakini unaenda kwenye ile kampuni wanagundua hujafiti vizuri. Kuna programu wanazitumia hujazielewa vizuri. Kwa hiyo wanakuingiza kwenye kozi labda ya miezi 3 kwa ajili ya programu fulani, program ili ufiti kwenye kampuni yao. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana hata kabla ya kwenda kwenye elimu, zungumza na Roho Mtakatifu akusaidie kujitambua wewe ni nani, ili usomee kitu ambacho kitakusaidia. Na eneo muhimu sana la kufahamu ni kuanzia hapa form 3. Sababu pale ndipo kwenye michepuo mbalimbali. Sasa Mungu akikuandaa kuwa daktari na wewe ukakomaa na sanaa, unaharibu future yako. Na ndio maana juzi Ijumaa nilikwambia huwa namshangaa mtu amemaliza form 6, afu anakuambia mtumishi, nataka kuapply chuo kikuu, ni apply fani gani? Yaani ukiwa hujaokoka vizuri unatamani umtandike kibao ta. Yaani wewe usome kuanzia form 1 mpaka form 6, hujijui wewe ni nani? Alafu tunakutegemea ulete mabadiliko kwenye dunia. Yaani hili ni bomu ambayo inatakiwa kulilipua lilipulie baharini. Usinikasirikie. Lazima ujifunze kujitambua toka shule ya msingi, wewe ni nani. Kazi ya elimu, usisome ili kufeed your hunger of studying. Yaani usisome ili kushibisha njaa yako ya kusoma. Soma ili ufeed vision yako. Tunasoma ili kulisha maono kwamba mimi ni nani, mimi ni daktari. Jiandae kuwa daktari. Usisome ili watu wajue una degree, una degree lakini mtaani ni. Usinikasirikie. Usinikasirikie, lakini pointi yetu inazungumza habari ya maarifa. Na tulisoma lile andiko la Hosea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unajua bora andiko lingesema wanaangamia. Sawa sawa. Wanaangamizwa maana yake there is a destroyer, kuna mwangamizaji ambao ni ujinga. Nilikwambia ukirudi kwenye Kiebrania maana ziko nyingi hizo za kurefuse, kureject ziko, lakini maana mojawapo ni primitive way. Ile neno lililotumika pale ni primitive way. Kwa ile primitive way itakuangamiza tu. Una biashara lakini wenzako wako updated, lakini wewe ni sawa na mtu ambaye alikuwa na kiwanda cha mifuko ya Rambo, zile mareboro, alafu serikali ikapiga marufuku ile mifuko, alafu akaamua kurudi nyumbani. Badala naye ashifti kutoka kwenye mifuko ya Rambo tuje kwenye hii mifuko inayooza, anaamua kurudi nyumbani. Kwa nini? Yuko kwenye primitive way. Nimekwambia ni bora andiko lingekuwa linasema wanaangamia, lakini wanaangamizwa. Na Mungu yuko very innocent pale mbele yake. Umeyakataa maarifa na mimi nimekukataa. Kwa hiyo huko ndiko tulikotoka. Faida zake. Amen.
Amen. Faida zake. Faida namba moja, na nimetumia lugha ya maneno ya Kirumi. Kwa hiyo ile namba moja nimeandika ya Kirumi. Kama hujui namba za Kirumi ni kile ki chenye kikofia. Sawa sawa, eh? Ni kile ki chenye kikofia. Namba moja inasema hivi: yatakuwezesha kuwekeza katika kumjua Mungu kwanza katika eneo hilo zaidi. Faida ya haya maarifa ni kwamba yatakuwezesha katika kumjua Mungu kwanza kwenye hilo eneo. Kwenye hilo eneo. Yatakuwezesha katika kumjua Mungu kwanza kwenye hilo eneo zaidi. Haleluya. Haleluya. Na lile andiko la Mathayo linalosema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine mtazidishwa. Nadhani ni Mathayo 6 pale. Ukiliona kwa haraka niambie. Mathayo 6 au 7? 6:32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua. Oh, bali okay. 33. Bali mtafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa kuna mambo kadha wa kadha. Kuna neno ufalme, alafu kuna neno haki yake. Neno haki ni neno la kisheria. Sawa sawa, eh? Neno haki ni neno la kisheria. Kwa Kiswahili neno ambalo tumelitoa kwa kinye lugha ya Kiarabu. Okay, tuachane huko. Kwa utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Sasa kama ni neno la kisheria, maana yake ni neno ambalo ndani yake lina kanuni. Na kama lina kanuni, maana yake lipo kwenye mfumo wa kisheria. Sasa hii point yetu inasema hivi: itakuwezesha kumjua Mungu katika hilo eneo kwanza. Maana yake itakusukuma kupata maarifa sahihi kwenye hilo eneo kwanza. Mfano, mimi nataka kuwa mwimbaji. Sawa sawa. Maana yake nitayatafuta maarifa ya Mungu anazungumza nini kuhusu huduma ya uimbaji. Maana haiwezi kufanana na huduma nyingine. Haleluya. Yaani itakufanya kwenye lugha za vyuo vya duniani kuwa specified kwenye fani unaotaka kusoma. Kwa mfano, tuna fani labda ya useremala, tuna fani ya fundi mwashi, fundi bomba, fundi makenika na kadhalika. Sawa sawa. Unapotamani kufanya kitu fulani, kitu cha kwanza kwenye ulimwengu wa roho ni kuingia kwenye chuo husika. Nataka kuwa fundi seremala. Maanake unaingia kwenye chuo au cha VETA au kadhalika chenye kufundisha mambo ya useremala. Na kwenye ulimwengu wa roho unapotaka kuwa mfanyabiashara, Mungu anakuletea maarifa ya biashara. Kwa hiyo unaanza kupata maarifa ya biashara. Kuna kipindi fulani niliingia kwenye yale maombi ya kulazimisha Mungu anibariki kiuchumi. Nilisikia sauti kabisa inaniambia, amua nikubariki sasa uangamie au nikupe maarifa alafu ndipo nikubariki. Nilijibu tu kiwepesi, nipe kwanza maarifa. Maana kuna lile andiko la Mithali linalosema nafsi ya mpumbavu inavyofanikiwa ni kwa uangamivu wake yeye mwenyewe.
Kilichotokea nikajikuta napata kitabu cha Joyce Meyer cha Financial Management, Biblical Financial Management. Nikaanza kukisoma. Baada ya muda Mungu akanipitisha, na nimeandika vitabu vingi sana kuhusiana na eneo la uchumi. Hukuwahi kuona mtu anapata kazi, alikuwa mwimba kwaya mzuri, amepata kazi kanisani haji tena. Kwenye kwaya haji tena, akiulizwa anasema niko busy. Mama mmoja alikuwa kabla hajapata mtoto alikuwa anakuja sana kanisani. Alikuwa ni mhudumu mzuri sana kanisani. Amejifungua, amepata mtoto kanisani tena, amekuwa mzito kwenye huduma, amekuwa mzito. Mchungaji akamuuliza, akasema si unajua katoto mchungaji? Mchungaji akamuuliza, je, tuombe afe? Maana kifo utakuwa huru. Mna mtu mmoja alimpenda sana kule Rombo, japo Mungu anisamee. Yule mtu alikuwa kabla hajawa na mifugo, mifugo yake ilikuwa ni mbuzi. Alikuwa anawahi sana kanisani. Amekuwa na mifugo, hawahi tena kanisani. Mchungaji anamuuliza nini? Anasema tatizo mifugo yangu inanizuia nisije kanisani, lakini siku Mungu akiua hii mifugo nitakuja kanisani, nitawahi. Alikuwa mwaminifu. Anaulizwa tena siku nyingine, anasema siku Mungu akiua hii mifugo nitawahi kanisani. Mungu ni mwaminifu kweli. Siku moja kweli akaamka akakuta mifugo yake yote imekufa. Akawahi kanisani. Mchungaji akamuuliza mbona umewahi kanisani? Akamwambia baba, wale mbuzi wamekufa. Na amerelax, moyo wake ni mweupe. Lakini kuna siku tutakutaka utoe sadaka ya ujenzi, utasema sina sadaka sababu sina mbuzi wa kuuza, sababu mbuzi wamekufa. Ni kweli you are very innocent kanisani unawahi, lakini kwa kweli sasa huna hata mahali pa kupata kipato. Sasa na hatuna Mungu wa namna hiyo. Ndio maana ile andiko linasema naomba ufanikiwe, lakini kuna eneo anasema kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa hilo eneo tutafika. Kwa hiyo vyote viwili ni muhimu. Unahitaji kufanikiwa na unahitaji pia mambo ya kiroho kuyazingatie. Kwa hiyo eneo moja hapo utakalomwelewa Mungu ni kama Sulemani. Sulemani alipopata kiti cha ufalme akukimbilia kurelax na kupita mjini, aliingia kwenye maombi. Mungu, ninaomba unisaidie, unipe nini? Moyo wa adili. Adili ni maadili, moral and ethics. Kujua kizuri kipi, kibaya kipi, kujua na miiko ya uongozi. Tuna kitu tunaita miiko ya uongozi. Aliingia kwenye maombi. Kingine maarifa, kingine moyo wa akili, kingine moyo wa hekima. Aliomba. Kwa nini wewe unaanza kuomba kazi? Au sawa umepata kazi, kwa nini hurudi mbele za Mungu? Mungu nipe hekima, ni manage biashara na ni manage mambo yangu ya kiroho. Kuna wakati Mungu atakwambia sasa mwanangu, funga biashara, nenda ibadani, nenda kwaya. Utaangalia muda wako, utajua huu ni muda wa kwaya, unaenda zako kwaya. Haleluya. Kwa itakusaidia kupata maarifa. Maarifa mojawapo ni nidhamu kwenye utoaji, kwenye uchumi wako. Ukiona mtu ana biashara na ni mzito kutoa fungu la kumi, ni mzito kumtolea Mungu sadaka ya shukrani na kadhalika, hatafika mbali na hiyo biashara. Aidha biashara ife au kiroho chake kife. Ni kawaida kabisa. Ndipo alipokwama kijana tajiri. Nafikiri Yesu alikuwa na shida na hela za kijana tajiri? Alikuwa hana shida nazo, sababu yeye ni Bwana wa yote. Na wala hakumwambia leta mkabidhi Yuda mweka hazina wangu. Alimwambia uza kawape masikini. Kwa nini alifanya vile? Maandiko yanasema hazina yako iliko ndiko na moyo wako utakapokuwa. Kwa hiyo alitaka hazina ya tajiri yule kijana tajiri iwe mbinguni, ili moyo wake uwe mbinguni. Msome vizuri yule kijana tajiri. Alikuwa ni, kwa lugha ya leo tungesema alikuwa ni Mkristo mzuri sana. Kwa nini? Alishika amri zote 10. Alizishika, na ndivyo Torati ilivyoagiza. Kwa mujibu wa Agano la Kale alikuwa ni Mkristo mzuri sana. Lakini tumeshifti, tumekuja kwenye Agano Jipya. Mungu anataka moyo. Sheria zake sasa zinaandikwa kwenye vibao vya mioyo yetu. Na alikwama kwa sababu fedha ilishika moyo wake, na njia mojawapo ya kumnasua ilikuwa ni utoaji. Kwa hiyo kama wewe ni mzito kutoa, umefeli kwenye somo la maarifa ya uchumi. Haleluya. Haleluya.
Ndio maana ni muhimu sana kujiuliza, umeandaliwa vya kutosha kuhusu eneo la uchumi kabla ya kuanza biashara? Na huwa napata shida sana na vijana wanaoingia kwenye siasa leo, wanaoingia kwenye uongozi leo. Huwa najiuliza, wameandaliwa vya kutosha? Ni kampuni gani itakayokuajiri kwenye IT? Kampuni gani itakayokuajiri na hauna cheti cha chuo? Hakuna. Naye Mungu anatamani kwenye lile eneo ambalo unataka kwenda lazima uwe umefaulu. Nikikufundisha somo la uongozi kutoka kwa Yusufu utashangaa sana. Kwa nini? Alikuwa mfalme kwenye nchi ya Misri, akakabidhiwa vyote kasoro kiti cha Farao. Sawa sawa. Kwa baba yake alikuwa ni top, alikuwa ndiye babake anamtuma na kadhalika. Alipoenda kwa Potifa, Potifa alimwambiaje? Mali yote ongoza, tawala, kasoro mke wangu. Kwa hiyo kama Yusufu angetamani mke wa Potifa, maana yake hata Farao asingemwambia uwe juu ya yote kasoro kiti changu. Unaweza kukuelewa lile jaribu lililenga kumjengea nini Yusufu. Shetani alishajua kuna mahali Yusufu atakaa kasoro tu kiti cha Farao. Kwa akajaribu hapa ampitishe. Alikabidhiwa yote kwa Potifa, akakabidhiwa yote gerezani. Kasomi mkuu wa gereza pale mwambiaje? Alikabidhiwa yote kwa mkuu wa gereza gerezani. Alafu akaja akakabidhiwa yote kwenye nchi ya Misri. Kwa Mungu alikuwa anamwandaa hatua kwa hatua. Kwa ni hatari sana leo hii kumwambia Mungu naomba nifanikishe kiuchumi kwa ghafla ghafla. Omba maandalizi. Usinitazame kama unioni. Omba maandalizi. Na ukipata position yoyote uwe kama Sulemani. Nenda magotini mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ndo ninafanyaje? Nimetoka huko sijawahi kuwa hata balozi wa nyumba kumi. Leo nimeletewa barua na rais, natakiwa kuwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, ndo ninafanyaje? Kuna watu wawili. Sulemani aliamua kwenda mbele za Mungu. Mungu alimfanikisha. Tazama mwanae aliamua kwenda wapi? Mapema asubuhi asubuhi ufalme ukakatikia pale pale. Alienda kutafuta ushauri kwa watu. Waziri mmoja akakutana na watu wa rika lake. Alimshauri vizuri kweli kweli. Haleluya. Haleluya. Unataka kupanua biashara yako, enda mbele za Mungu. Mungu nipe hekima. Nisikize nikwambie. Baada ya kuyajua haya mambo nilikuwa very careful. Wakati Mungu ananiambia nenda chuo Dodoma kachukue degree, nilimwambia no, haiwezekani. Tupatane kwanza. Je, hii degree haitanipa kiburi? Nilimwambia ni bora nibakie na chuo changu cha kusoma cha kupanda makanisa kuliko niwe na degree ya theology nirudi mabega yamepanda hivi. Si tulikuwa tunawaona mtaani. Tunakuja, mimi nina diploma, mniambie kitu mimi. Si bora niishie na chuo changu cha kupanda makanisa lakini watu waende mbinguni. Kwa nikamwambia tupatane kwanza, utausaidia moyo wangu kuweza kuhimili. Nitakuwa tayari kuibeba hiyo elimu huku moyoni, haitakaa moyoni mwangu. Kwa nilikuwa na kazi ya kupatana, na tulivyopatana nilienda. Kwa na mimi nikawa ninajipima. Mimi ni mtu wa watu sana. Nikawa najipima, je, nikirudi chuo likizo bado nitakaa na wale mama zangu wanaouza mandazi? Bado nitakaa na wale mama zangu wanaouza karanga? Na Mungu alivyokuwa mwaminifu, mimi nimesomeshwa chuo na mama wanaouza karanga, wanaouza maandazi. Haleluya. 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 Maana mtu mwingine anaenda tu, hajaingia hata chuo kikuu, ndio yuko form 5, akirudi mtaani ananata, anatembea kwa biti. Hata vyombo kuosha hataki tena. Hakujiandaa. Hakujiandaa. Ndio kwanza tu biashara kameanza kuingiza 4,000 kwa siku.
Umeanza kubadilisha na kaereni kidogo, yaani kila saa unapiga piga wigi hivi. Yaani hata haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa ukija kwenye hiyo Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, ile sura ya kwanza mstari wa pili na watatu, waraka wa tatu wa Yohana anasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. So unaona huyu mtu sasa, ngoja nikumegee siri. Hata kama iko mbele lakini hatutafika huko, lakini ngoja niimegee hapa. Anasema hivi, naomba ufanikiwe kama vile roho yako ifanyaje? Okay, Biblia ya Kiingereza inasemaje? As your soul prosperities. As your soul. Soul ni nafsi. Sawa sawa. Kwenye nafsi kuna nini? Akili. Sawa sawa. Kuna hisia. Maana kuna watu wanachanganya. Mtu anakuambia nafsi na moyo ni kitu kimoja. Mwingine anafikiri nafsi na roho na moyo ni kitu kimoja. Okay, tuachane na kwenye roho na kadhalika. Nafsi kuna nini? Kuna akili nimesema. Kibiolojia akili zipo kwenye ubongo, eh? Sawa sawa. Lakini kitheolojia na watu wa psychology wako pamoja na mimi. Akili zipo kwenye nafsi. Sawa sawa. Nyie watu wa biology mtulie kimya hivyo hivyo. Mbaki na biology yenu huko huko. Lakini kitheolojia na kisaikolojia akili zipo kwenye nafsi. Kwa anaposema as your soul prosperities, soma ile andiko kwa lugha ya kiwalimu. Unaweka nukta pale. Mwalimu anaweza kutafakari andiko moja hata masaa matatu. Okay, as your soul prosperities, kama nafsi yako ifanikiwavyo, weka nukta. Sasa weka mstari, andika kwenye nafsi kuna nini? Akili. Kwa kama akili yangu inayofanikiwa, mimi ninapoongea hapa siongei na ubongo wako, naongea na nafsi yako. Okay, kama akili yangu inayofanikiwa, Biblia inasema nini kuhusu akili? Paulo anasemaje? Zitumieni akili ipasavyo. Wow. Nadhani ni waraka huu huu wa Yohana sura wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule nadhani wa 20 a pale au kama sio b. Anasemaje? Mwana wa Mungu amekuja ili atupe akili. Wow. Zaburi anasemaje? Mungu kutoka juu mbinguni anachungulia awaone wanadamu, ni nani mwenye akili za kumtafuta. Farao wakati anamtambulisha Yusufu alisemaje? Kwa kuwa hakuna mtu mwenye akili kama wewe huku duniani. Oh, as your soul prosperity. Ya kwanza ni akili. Maandiko yanasemaje kuhusu akili? Maziwa yasiyogoshiwa ya akili, asemi ya roho. Shida ni kubwa, tunaisoma Biblia kama chakula cha rohoni tu basi, tunakosea. Biblia pia ni chakula cha akili, tena akili zaidi. Naelewa lugha anayozungumza. Nenda kwa watu wa kilimo, Biblia iko pale. Panzi akatoka akapanda mbegu, nyingine zikadondoka barabarani hazikuota, nyingine zikadondoka kwenye miamba hazikuota. Wewe ni mkulima leo, nenda kaoteshe pale barabarani pale kama zitaota, kaoteshe kwenye miamba. Si unautifua udongo, unaotesha, unapata kitu. Ni fumbo la kiroho kweli, lakini kwa kweli watu wa kilimo wanalitumia. Kuna jamaa mmoja alikuwa ni mwanajeshi akasema, nikiisoma Biblia hususan Agano la Kale, kuna mbinu nyingi za kijeshi ambazo nimezisoma chuoni. Everything is there. Kwa ukisoma tu kama kitu cha kiroho utaondoka kapa.
Mamangu ni mfugaji, kuna andiko huwa analitumia la Mithali linasema mwenye haki anajali mifugo yake. Kwa hiyo akitoka kazini, alafu bwana mifugo si inajuaje? Yaani sisi zamani tulipokuwa dogo, tukitaka kujua mama anakuja mita kama 20 kule, kondoo wanapiga kelele. Sasa tunajua mama anakuja, na kweli anakuja. Kwa mama huwa akifika nyumbani, kama siku hiyo hataki kulisha mifugo, kuna eneo huwa hapiti. Sasa akifika nyumbani wakipiga tu kelele, anasema jamani, nguruwe wangu, nguruwe wangu, nguruwe wangu. Anasema mwenye haki anajali mifugo yake. Kwa hiyo ana andiko lake la kutembea kwenye mifugo yake. Kwa hiyo lazima ajali, asipojali anakuwa sio mwenye haki. Kwa hiyo cha maziwa ya akili, kwa lazima uwekeze kwenye akili, kwenye eneo ambalo unataka kufanikiwa. Mimi leo ni mhudumu wa madhabahuni, lazima niwekeze kwenye akili zangu kuhusu hiki. Haya, kwenye akili kuna nini tena? Kwenye nafsi kuna nini tena? Kuna hisia. Kwenye nafsi kuna hisia. Kwenye nafsi kuna nini tena? Kuna maamuzi. Maamuzi, willing, ile will ipo kwenye nafsi. Haleluya, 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 haleluya. Na mambo kama matano muhimu yamekaa hapo kwenye nafsi. Kwa anaposema kama nafsi yako ifanikiwavyo, lazima ujue anazungumza nini. Kwa kipaumbele cha Mungu ni nafsi yako ifanikiwe kwanza. Sasa ile andiko huwa tunaligeuza sana, hatulisomi mpaka mwisho tukalielewa vizuri. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, as kama kwa Mungu anarifaa kwenye nafsi. Naambia Mungu, ninaomba ni kuza biashara yangu iweze kuzalisha shilingi 500,000 kwa mwezi. Mungu anaangalia, je, nafsi yako imefanikiwa kuweza kuhimili 500,000? Anakutesti tu, unapata muujiza wa 50,000, unashindwa kutoa fungu la 10 la 5,000. Alafu anaonekana malaika mbinguni. Unasema sasa huyu 50,000 ameshindwa kutoa fungu la 10 la shilingi 5,000, tukimpa 500,000 kwa mwezi atatupa fungu la 10 la 50,000? Anagundua nafsi yako haijafanikiwa, unajidisqualify. As your soul prosperities. Shika hiyo sana. Kwa hiyo eneo mojawapo la kuomba, Mungu saidia nafsi yangu ifanikiwe. Umefungua tu genge la bamia, kwaya hatukuoni tena. Mwambia Mungu nipe duka la jumla. Sasa anakwambia mwanangu, hili ni genge tu la bamia, kwenye kwaya umeacha. Nikikupa duka la jumla, nikikupa duka la jumla. Haleluya, haleluya. Muda wetu sio rafiki sana. Kwa hiyo, as your soul prosperities, as your soul doing what? Jamani, hata kama Kiingereza hujui, mwambie ndugu yako nimeshakuja kwa Yesu. Sema as your soul prosperities. As your soul prosperities. Jamani, hata kama ni form 7, ndio unatoboa hivyo. Ambie jirani yako kama nafsi yangu ifanikiwavyo. Je, sasa unajiuliza nafsi yako imefanikiwa? Mimi ni mfugaji wa kuku. Unataka kufuga kuku? Tafuta vitabu vya kufuga kuku. Sawa sawa. So unataka kufuga kuku? Tafuta vitabu vya kufuga kuku. Wadogo zangu leo au mdogo wangu leo akitaka kufuga kuku, kuna mahali pazuri sana atapita. Kwa nini? Kuna some challenges nimeziface, yeye hata ziface. Kuna maarifa yameondoka nayo. So unashangaa mtu ameuza nyanya miaka 10, alafu kwa kuwa tu biashara imekuwa ngumu anaenda kuanza biashara nyingine kule. Yale maarifa yote aliyojifunza kwenye hii shule ya nyanya yanakuwa hayana umuhimu sana. Ukishift ni Mungu amekuongoza. Lakini kwa kweli kuna wakati mwingine tunakimbia na mafanikio yako pale mlangoni. Unafikiri kwa nini kampuni nyingi zinakwambia uwe na experience ya miaka 5? Hata Mtoto anapoanza shule kushika penseli kunakuwa ni shida. Kwa hiyo hawataki mtu anayejifunza kushika penseli. Kuna experience kule wanaitaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Tamani tu niishie hapo, ningeweza kuendelea na kuendelea hata kama sijafika mahali pakubwa sana, lakini hicho kinaweza kikawa ni mtaji muhimu sana. Nimalizie na jambo fulani, japo sitasoma hata andiko lake, lakini nikwambie tu, maana kiko mbali sana. Kuna kitu wapendwa wengi hatufahamu. Pale kwenye Kumbukumbu la Torati 8 anasemaje? Utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa nini? Kwa kuwa yeye ndiye akupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Wala usije ukasema ni mkono wangu au ni nguvu zangu ndizo zilizonifanikisha. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba jambo la uchumi ni jambo la nguvu za kiroho. Nisikilize, yaani mimi nikueleze ukweli, yaani ni rahisi sana Mkristo kuingia mbinguni akiwa na moyo safi, lakini ni ngumu sana mtu aliyekufa kuingia mbinguni akiwa na wallet imejaa. Yaani usinikasirikie, yaani mimi nikueleze tu ukweli, ni rahisi sana Mkristo kuingia mbinguni na moyo safi, lakini ni ngumu sana mtu aliyeokoka kuingia mbinguni na wallet imejaa. Yaani kuingia mbinguni akiwa kama Ibrahim, ila ni rahisi kuingia mbinguni akiwa kama Lazaro. Alafu tuna baba aliye tajiri. Yaani mimi ninakueleza ukweli, ni rahisi sana. Na tunafeli wapi? Kwenye ile eneo la nguvu. Ukitaka kubisha, muulize Musa. Musa tutamkuta mbinguni, maana tuna uhakika kwa sababu alimtokea Yesu akiwa yeye na Elia. Lakini kwa kweli Kanani hakuingia. Sinikasirikie. Mbinguni tutamkuta, lakini Kanani hakuingia. Na Kanani ilikuwa ni standard ya uchumi. Kwa nini? Maziwa na asali. Na kuna maisha ya watu waliokoka ya maziwa na asali hapa duniani, lakini wengi hatufiki. Kwa sababu gani? Nguvu. Na maana kwa nasemaje? Toka enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka. Ni rahisi sana ukaajiriwa ukapata 600,000 kwa mwezi, lakini leo acha kazi, fanya biashara kama utaweza kuipata hiyo 600,000 kwa mwezi. Mfumo wa kuajiriwa ni tofauti na mfumo wa kujiajiri. Na wataalamu wanasema matajiri duniani ni watu waliojiajiri, maana ni watu waliotoboa kwenye uchumi. Na ndio maana somo langu, kama umesikiza kichwa chake vizuri, kina neno sekta. Tuna sekta binafsi, tuna sekta ya umma na kadhalika. Tunaanzia sekta isiyokuwa rasmi. Tunaosoma Biblia kwa sura ya uchumi tunafahamu Misri kwa wana wa Israeli ilikuwa ni sekta isiyokuwa rasmi ya uchumi. Sawa sawa, hakuna mfumo rasmi wa uchumi. Haleluya, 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 haleluya. Lakini linapokuja swala la Kanani ni pagumu sana, pagumu sana, na wengi wanabaki Misri. Ndio maana waliofika jangwani walitamani warudi Misri. Unajua jangwani ni nini? Ni maisha ya miujiza. Na tuna wapendwa wengi wana maisha ya ndege. Yaani wanataka kuishi kwa muujiza. Kila wakati ni muujiza, mpaka ada ya watoto ni muujiza, kuvaa kiatu ni muujiza. Ni kweli, lakini hiyo ni sekta isiyokuwa rasmi.
Kuna sekta Mungu anataka, sekta ya mafanikio. Sekta hiyo inaitwa Kanani, ambapo ili ule unalima. Tazama walivyoingia Kanani. Yoshua aliwaambiaje? Aise, kuna mizabibu, kuanzia leo mtashika jembe. Kwa nini? Walizoea sekta isiyokuwa rasmi ya jangwani, kuna mana inadondoka. Na kuna wapendwa wengi ukiwaambia mlango wa Kanani huu hapa ingia, hawataki, wanataka wabakie jangwani. Sababu gani? Ni mwepesi wa Mungu nipe pesa, Mungu nipe pesa, sio mwepesi wa Mungu sasa tunatoka tunaenda kutafuta pesa. Haleluya. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Lakini sidhani kama umenielewa ili eneo la nguvu, kwamba usiseme ni nguvu zangu ndizo zimenipa utajiri. Kwa hiyo jambo la kufanikiwa kiuchumi ni nguvu za kiroho. Pambana, lazima uwe mpambanaji. Mimi nakueleza ukweli, ni rahisi kuingia mbinguni ukiwa na moyo safi, lakini ngumu kuingia mbinguni ukiwa na moyo na wallet iliyotuna. Ninakueleza ukweli. Na hakuna eneo lenye vita kama wewe uliookoka vizuri. Ndio maana wale watu ambao ni magoigoi wa kiroho, uchumi wao unaweza ukakaa tu vizuri, maana shetani hana shida nao. Wewe uliookoka vizuri, uchumi wako ni mgumu, sababu shetani anajua ukifanikiwa kanisa limefanikiwa. Kwa hiyo lazima uwe mpambanaji. Ujue mambo ya kiroho ni nguvu, maanake ni piga ni kupige. Tena wale wanaofanya biashara sokoni, mapambano yenu yanatakiwa yawe makubwa zaidi, sababu hakuna eneo lenye ushirikina kama eneo la sokoni. Ni mapambano. Unaelewa lugha ninayozungumza? Ni mapambano ya kiroho. Ukitaka kubisha, si umeajiriwa mshahara 600,000, acha kazi leo kafungue biashara. Afu paka ufikie standard ya kuzalisha 600,000 kwa mwezi, kwa siku au kwa mwezi. Na kueleza biashara ni ngumu kuliko kuajiriwa. Na watu wanaofanikiwa duniani ni watu waliofanikiwa kwenye biashara. Tafuta matajiri duniani. Haya, huyu wa Amazon biashara yake ni nini? Sio Elon Musk huyu wa nani huyu wa space huyu wa nani huyu aliyenunua Twitter ambaye sasa hivi ni X. Huyu Mo ambaye sasa hivi ni mfanyabiashara wa 13 Afrika. Matajiri, yani biashara ni eneo muhimu sana kama unataka kufanikiwa kwenye maisha. Ni eneo gumu sana kwa watu waliokoka. Tazama wewe Praise team. Wekeza sana kwenye hilo eneo. Kumbuka ni mambo ya vita. Nimeshangaa hata kwenye mkesha wa juzi siwaoni. Okay, tuachane na huko. Mimi bado ni mgeni, nina kamba mguuni. Sawa sawa, eh? Amen. Bado ni mgeni, nina kamba nini? Lakini ningekuwa mwenye viongozi wote kwenye kikao, afu mashemasi wote, ningekuwa mwenye oh, bado nina kamba mguuni. Sitaki zikatike haraka. Kumbuka sana nimesema uchumi ni nguvu. Wekeza, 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 wekeza. Pambana. Haleluya. Biashara ikiwa ngumu usikimbilie kufunga. Pambana. Tatu kavu iwe ni maisha yako. Mkesha binafsi iwe ni maisha yako. Tunaweza watumishi leo tusiwe na ufunuo au na maarifa ya kukuingiza kwenye maombi ya mapambano ya uchumi, lakini pambana. Haleluya. Hapo ushuhuda wangu Ijumaa niliwaambia nilipokuwa nateseka kwenye eneo la ufugaji, ilibidi niitishe timu ya maombi pale nyumbani. Unafuga kuku unashangaa. Tena kipindi nilikuwa kwenye mikutano ya Injili, Nakuta kuku 60 wamekatika ki. Kirudi hivi kuku 80 wamekatika ki. Ambia Mungu, tunahubiri watu wanaokoka, alafu kuku wetu hawaokoki wanakufa. Alafu wewe ni Redeemer. I say, pambana. Unafanya maombi maana ni kijijini, unaona makitu ni kitu jeupe kama sijui niseme ni nini, linakimbia huko shambani. Sema baada ya ile maombi mazito unapata breakthrough ya uchumi. Shetani anajua uchumi wa mchungaji ukiwa vizuri hata maiki atanunua. Alikuwa anamshtakia Mungu kwamba Mungu, tazama vyombo vya injili vimeungua, nimeuza jogoo wangu, nimeenda kutengeneza vyombo, leo hii uchumi unapigwa. Haleluya. Hauwi tajiri, haufanikiwi kiuchumi kwa sababu umeokoka. Niangalie vizuri, haufanikiwi kiuchumi kwa sababu umeokoka. Unanielewa? Unafanikiwa yani haufanikiwi kiuchumi kwa sababu una Yesu. Unafanikiwa kiuchumi kwa sababu umemtumia Yesu kufanikiwa. Musa alikufa hajaenda Kanaani na alizikwa na malaika. Unanielewa? Yaani Musa anapewa heshima ya kuzikwa na malaika, lakini Kanaani hajaenda. Unaweza ukajaa roho, ukiangalia hivi mtu mwenye pepo, pepo linakimbia lenyewe. Yaani hujasema pepo shindwa, na umeangalia pepo linakimbia wenyewe, lakini mfukoni 2000 hamna. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Unaweza kawa ukitembea hivi malaria inaponya yenyewe, yaani inapona yenyewe, lakini kwa kweli mfukoni hakuna buku. Na ni hamna, si kwa sababu huna Yesu. Hili ni eneo lingine. Soma sana ile andiko la Kumbukumbu la Torati kwamba ndiye Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo kuna nguvu na unazipata kwa Mungu. Haleluya. Tuongoze kwenye wimbo. Ukisikia kuabudu pamoja na wao, hakuna jambo la kumshinda Mungu. Ukisikia kuabudu, it is okay. Ukisikia kuomba, it is okay. Tuna muda mchache. Ijumaa niliwaambia, nilipokufundisha jioni ile, nimekupa mtaji wa maombi, kwamba ukiingia kwenye maombi unajua unaombea nini. Na hapo ukiingia kwenye maombi, pata mtaji wa maombi. Haleluya. Twende.
Tazama,
Yes, Lord.
Wewe Bwana.
Yes, yes.
Mungu wa wote wenye mwili.
Ninakuja mbele zako, unisamehe, unirehemu pale nilipokata tamaa, pale nilipokata tamaa, nikakiri kushindwa kwenye biashara, nikakiri kushindwa kwenye vita kazini.
Ninakuja mbele zako, unisamehe, unirehemu pale nilipokata tamaa, pale nilipokata tamaa, nikakiri kushindwa kwenye biashara, nikakiri kushindwa kwenye utakatifu.
Baba unisamehe, Baba unisamehe.
Baba unisamehe, Baba unisamehe.
Nimetambua ya kwamba hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo usiloliweza.
Nimetambua ya hakuna jambo usiloliweza, hakuna jambo usiloliweza.
Ninakuomba sasa unisaidie, ninyanyuke tena, nisimame tena, niendelee na biashara, niendelee na kazi, nisikate tamaa.
Ninakuomba sasa unisaidie, niendelee na nisikate tamaa.
Ingia kwenye maombi sasa. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Wale wanaopitia kwenye eneo gumu sana kiuchumi, unaweza ukaja hapa mbele. Unahisi biashara haiendi, umekata tamaa kazini, unaona mambo ni magumu, unaweza ukaja hapa mbele tukakuombea. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ukuu wako, asante kwa wema wako, asante kwa uzuri wako, asante kwa ajili ya watoto wako wanaokuja mahali hapa. Wachungaji, naomba tusaidiane na wazee wa kanisa. Mungu, ninakushukuru mfalme wa amani. Wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Jehova Shalom. Watoto wako wa kike na wa kiume wanakuja mbele zako Baba, wanakulilia, ukawape tena upenyo mpya kiuchumi, ukawape tena upenyo mpya kibiashara. E Mungu, ninaagiza maadui wao wakawe maadui zako, na wanaotusikiliza kwa njia ya redio, wanaotusikiliza kwa njia ya mtandao, wanaotusikiliza kwa njia ya device mbalimbali, e Mungu, ninakuomba maadui zao wakawe maadui zako. Ndio, simama kwa kila aina ya maadui wanaotangaza vita na biashara zao. Rika satarapo sita, malango ya kuzimu yaliyoinuka kinyume na mpango wako juu yao, na waliokata tamaa kwenye mawazo yao, kwenye fikra zao, kwenye fahamu zao. E Mungu, ninakuomba ukakutane na maisha yao. E Mungu, ninakuomba ukakutane na maisha yao. E Mungu, ninakuomba ukakutane na maisha yao. Rika satarapa sita repe seto yeke sika. Ninatangaza mpenyo kwenye biashara zao, ninatangaza mpenyo kwenye biashara zao. Ninaomba na rehema pale waliposhindwa kuwa waaminifu kwenye mafungu ya kumi, waliposhindwa kuwa waaminifu kwenye sadaka ya limbuko, waliposhindwa kuwa waaminifu kwenye matoleo yao, ninaomba rehema kwa ajili yao. E Mungu, kakutane na haja ya mioyo yao. E Mungu, kakutane na biashara zao. Inawezekana wengine pia wanawaombea wengine, lakini hali zao za uchumi ni ngumu, kakutane nao pia. Raka sata rapo sita. Oh, ninatangaza mpenyo kwenye biashara zao, ninatangaza mpenyo kwenye biashara zao, ninatangaza mpenyo kwenye uchumi wao. Raka sata rapa sita repe sete yeke sita rika mandarapa sata yako sita ribe sita yaka saya ropo mosete yeke sita. Break through kwenye uchumi wako sasa, break through kwenye uchumi wako sasa, break through kwenye uchumi wako sasa, break through kwenye uchumi wako sasa. Pokea mpenyo kwenye biashara yako, pokea mpenyo kwenye kizima chako cha biashara, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea mpenyo, pokea mpenyo, pokea mpenyo. Rakasatarapasaka rikasa hakuna Mungu kama satarapase. No, no, no. Hakuna Mungu. Mbarikiwe waimbaji. Nikwambie maneno haya. Kuna watu wanafika mahali wanasema no retreat, no surrender. Sawa sawa, eh? Vijana wa zamani, si mnaikumbuka hiyo movie?
No retreat, no surrender. Mwambie shetani kwenye biashara yangu, no retreat, no surrender. Sawa sawa, sawa sawa. Amen, amen, amen.